Slim Daddy will always be Slim Daddy, and he's a unique man, he's a Capricorn, his star is shining.
Hello YouTube, back at it again with another video. Hope you enjoy by the
Ninatafuta mtu mwenye ameheal, ako free from drama, anajaribu tu kusettle down. Akuje ni mtraumatize mimi mwenyewe. Nikimalizana na yeye, therapist watakuwa wanamutafuta wampatie pro bono sessions. Kama si therapist, atakuwa anatafuta maeditor aandike kitabu. Na kama sio editors, atakuwa anatafuta Jeff Kuria amfanyie interview. Personally mimi nimemaliza kuvunjwa roho. Hiyo shule nimemaliza, nimegraduate, it is my time to shine. I have to pass the knowledge on to someone else. I cannot be selfish. Please and thank.
We cannot be selfish. No selfishness. We're supposed to help our fellow human beings. Hata nakwambia hii dunia na trauma lazima tupitishe. Bro, let me tell you. Mimi nakumbukanga nikianzanga campus. Nilikuwa naonanga wasichana, they are with these older dudes. Uko like bro, like mbona mnikuji? Bro, mimi ngoja niomoke. It will be my turn. It will be my turn kutesa. Kwa heartbreak sahi, mi hata sasa natafuta mademu wenye hawajapigwa heartbreak wako in their first relationship. Unaingia kwa story, unaharibu relationship yake, unamconfuse kidogo. Piga ye trauma. Nimepata mimi nataka pia kudate manzi nimpige trauma kiasi, like bro, hata mimi nimevunjwa roho sana. Hata mimi venye amesema I'm tired bana, I'm tired. But sasa to go on some serious shit. The sad reality is people love to give trauma to other people. Sadly. Na huku nje people are on their revenge missions. Unaenda unafolia mjamaa yeye kumbe ako revenge mission yake venye alifanyiwa. Ni kama high school. High school yetu kulikuwa na bullying. Wenye sisi tulifika form 4. Ukiwa form 1 unakuwa bullied, unafika form 4, pitisha trauma to the next generation.
Actually, I was planning to put my man on a monthly good husband allowance. I want to give my man 3 million every month. Before even you go, you do your videos and everything, Slim Daddy will always be Slim Daddy, and he's a unique man, he's a Capricorn, his star is shining, and I'm sure beautiful ladies are in the house, but I'm not afraid of you. Actually,
Ooh, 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 my lord. I wish nipate manzi kaa huyo. Like, hey, yeah, monthly allowance for being a good hubby. Huyu mjamaa amepata the gold mine. Huyu amewin in life. Huyu mjamaa ako like, Ako like, bro, bring the money, baby. Sasa huko nje sisi ndio kuambiwa like, oh, I want a monthly allowance. Oh, I want this. And this is why. To be honest, kama wewe ni mwanzo unawatch, this is why a lot of these girls wenye kwa internet wanawaambia tafuta mwanaume sijui atakupatia certain amount of money. Tafuta mwanaume, kama your man isn't giving you money, he doesn't love you. Those are the chicks who are broke. Wanakuambia what you want to hear because that thing generates views na attention. They know what you want to hear, so they'll give it to you. But realistically speaking, behind the scenes, they do not get that. Kazi yao ni kukuliwa, kutupwa kando na all these rich millionaires. And then wanaringa like, if you don't have a man, blah blah blah. Wao juu yako hapo amekula poop, amekula mevi, ameshiba mevi, amekojolewa kwa uso, amepigwa ndio hata apate hiyo pesa. Because a lot of these successful men wanakuanga super disrespectful. Mi nimeenda, I do a tat business. Mi kuna mjamaa, I went to tat him. Bro, the way niliona, he had money. The way niliona akitreat manzi, I was like, damn. Way. But since the chick alikuwa hapo for the money and the drinks and everything, So usibelieve women with money watafanya hivi. They will never come online wakuambie blah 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 data. They know how to appreciate their man, because pia hao niko sure at some point walikuwa kwa hiyo situation, then waka realize it doesn't work that way.